Huu ni mwendelezo wa utekelezaji wa miradi mbalimbali ya kimkakati ukiwemo ule wa reli ya kisasa ya SGR ambao unatarajiwa kumalizika Aprili mwaka huu. Hii ni ziara ya Jumuiya ya Taasisi za Elimu ya Juu ya Vyuo Vikuu na vya Kati Tanzania Bara na Visiwani inayolenga kuunga mkono juhudi za serikali.
Wengi wana wasiwasi na maswali mengi, umeme ukikatika itakuwaje? Lakini leo sisi kama wasomi tunaomba tuwaeleze kwamba mradi huu umejikita kwa kuzingatia vigezo vyote, na umeme huu mimi naweza nikasema kwa maelezo tuliopata hapa sisi tumeridhika. Ni umeme ambao unajitegemea. Tunaweza tukasema ni umeme kama wa Ikulu. Sidhani kama Ikulu umeme ule ukikatika.
Licha ya kwamba miradi hii inaendeshwa na makampuni kutoka nje ya nchi, lakini vile vile mainjinia ama wahandisi wa ndani ya nchi vile vile wamepewa nafasi, lakini wapo vijana wengi sana ambao tumewaona wanafanya kazi na wanaonyesha uzalendo mkubwa kurudisha katika kujenga taifa lao. Taswira yake ni kwamba sasa Mheshimiwa Rais anaendelea kutoa fursa kwa vijana. Maana yake vijana bado tunaendelea kuaminiwa. Maana yake ni kwamba vijana bado tunatakiwa kuonyesha kwamba sisi ndio nguvu kazi ya taifa hili.
Lakini hapa kuna hofu hasa ya jinsi gani mradi huu unatekelezeka kutokana na utegemezi mkubwa wa umeme kwa ajili ya kuendesha mradi huu. Wasiwasi huu unasababishwa na changamoto ya kukatika kwa umeme mara kwa mara kwenye baadhi ya mikoa nchini Tanzania, ikiwemo makao makuu ya nchi Dodoma.
Hata kama ikitokea kwamba tunakuwa na umeme kidogo, huu mradi lazima utapewa kipaumbele. Kuna kichwa cha diesel, yaani ikitokea sasa hamna way out, kipo kichwa cha diesel kwa ajili ya kuivuta na kusogeza mjini. Kwa hiyo watu waondoe hofu kwamba ikitokea hivyo tutalala porini, simba atakuja kutura. Hapana. Ndani ya dakika 48 tunaamini kabisa treni itakuwa imeshafika kwenye stesheni, na kama sivyo kabisa, kipo kichwa cha diesel ambacho kipo kwa ajili ikitokea shida ya hivyo kitaivuta na kuisogeza sehemu inanilea hiyo karibu. Yaani hata ikitokea kwamba kuna mgao wa umeme hauwezi ukasili hapa.
Kwa sababu reli yetu itaendeshwa na umeme, tumetengeneza vituo vikubwa vya kupokelea umeme kutoka TANESCO 7, sisi tunaita TPS, na vituo vya kati viko 7 tunaita DATS, alafu tuna ATS 28. Kwa jumla ya vituo vya umeme kwenye mradi wa kipande cha pili viko 42.
Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan katika hotuba yake mwishoni mwa mwaka 2023 aliagiza kipande cha Morogoro na Dodoma kuanza kazi baadaye katikati mwa mwaka huu. Wengi wanasubiri muda ulioagizwa utimie, na kituo hiki cha abiria ndio kituo kikubwa chenye square mita 14,700 kinatarajiwa kupokea abiria 1,500 kila siku. Mwajuma Mlewa, TMC News, Dodoma.